Kwenye miradi ya maendeleo ambayo inafanyika kule kule vijijini. Maana yake tunaenda kutengeneza purchasing power kubwa sana kule kwenye vijiji vyetu, na wale watu lazima watanunua bidhaa. Ni nyongeza ya zaidi ya trilioni 2 kwenye bajeti ya kila siku ambayo ilizoeleka kwenye miradi ya barabara vijijini na mijini, maji, maboma kwenye elimu, maboma kwenye afya. Na hicho ni kitu ambacho kitakwenda kutengeneza multiplier effect kubwa sana kwenye mzunguko wa fedha. Lakini si hilo tu, amejenga kuaminika kwenye taasisi za kifedha za kimataifa. Ndani ya siku hizi 100, ukichukulia taasisi moja tu, kwa sababu ya muda sitataja na zingine nyingi, lakini Benki ya Dunia peke yake katika siku 100 imeshaidhinisha zaidi ya bilioni 800, zaidi ya milioni 800 za Kimarekani kwa ajili ya miradi, na yenyewe inakwenda kule kule kwenye sekta zetu ambako itakwenda kutengeneza multiplier effect kubwa. Kwa hiyo ni nyongeza kubwa sana kwamba tunaongeza nguvu kwenye miradi ya kimikakati na miradi ambayo ni mahususi ambayo inapatikana katika maeneo yetu. Sisi kama wizara tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu anaturahisishia kazi. Mimi huwa natolea sana mifano ninapoongea kwa sababu huwa napata shida kubadilisha mawazo ya Kinyiramba kwenda Kiswahili ili mnielewe. Kwa wakulima mnajua tulikuwa tunafunga ng'ombe wanne, wawili wako mbele, wawili wako nyuma. Ng'ombe wa mbele wasipotembea kwa kasi huwa anasababisha wale waliofungwa nyuma wapate adhabu kubwa sana, kwa sababu ndo wanakuwa karibu na fimbo. Fimbo zote zinamwangukia yule. Sasa leo hii wafanyabiashara mmekuja kusemea jinsi ambavyo kila sekta mnasema hii imeenda vizuri hivi, hii imeenda vizuri hivi, imeenda vizuri hivi. Hiyo ni ishara tosha. Hii bajeti imekuwa shirikishi, hiyo ni ishara tosha. Imekuwa na flexibility, hii ni ishara tosha kwamba ng'ombe wa mbele anaenda kasi kweli kweli, amenyoka. Kwa na sisi huku wala fimbo hatupigwi, tunaenda kule kwenye mijadala amenyoka tu. Mijadala imenyoka tu. Bajeti shirikishi, hata ninyi wenyewe mmeshiriki 100 kwa 100, na kadri tulivyokuwa tunasoma na ninyi mlikuwa mnaona kabisa hili tulisema na limetekelezwa, hili tumesema na limetekelezwa, hili tumesema na limetekelezwa. Na hata kwenye mjadala wa jana mmeona hakuwepo na mtu wa kupanda kwenye meza kulia. Kwa hiyo hiyo ni ishara nyingine ya kwamba waliofungwa mbele pamoja na kiongozi wetu yuko hapa, kiranja wetu mkuu mle bungeni, ni kwamba wameweka sisi kuwa flexible kwa accommodate yale ambayo mnashauri. Kwa hiyo mimi niwaambie, nendeni mkafanye kazi, na kama ambavyo tumeshatoka kuwaelezea, nilisema na siku ile, muielewe vizuri tabia ya refa asiyependelea. Muielewe vizuri tabia ya refa asiyeonea. Huwa ana kawaida pia ya kutokupendelea, kama alivyosema tarehe 14 Mei kwamba si uungwana pia kutokulipa kodi. Msipolipa kodi kutafanya serikali ishindwe kutoa huduma za muhimu kabisa kwa wananchi wake. Kwa hiyo tutumie fursa hii na sisi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameonyesha mfano wa kuwa muungwana. Ametoa kauli ngumu sana ambazo mimi sijui kama iliwahi siasa wa Kiafrika kwamba kodi ya dhuluma sihitaji. Mimi sijawahi kuisikia sikia kwenye literature hizo. Hiyo ni kauli ngumu sana. Viongozi wa kisiasa wanataka fedha ije atekeleze ahadi alizozitoa kwa wananchi. Yeye akasema ya hii sihitaji. Sasa na sisi twendeni tukalipe kodi. Tuwekeze kwenye sheria kama yeye alivyoelekeza. Tusiwekeze kwa watu. Ukiwekeza kwa watu wakutengenezee mambo, siku wakiwa hawapo sheria itakukamata. Tuwekeze kwenye sheria, tufate sheria. Tuwekeze kwenye haki, tufate haki. Na sisi kama tulivyoelekezwa tutaenenda kwa sheria, tutaenenda kwa weledi ili nchi yetu iweze kupiga hatua zilizokuwa zimekusudiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishukuru kwa kupewa fursa hii. Sisi tusikuchukulie muda wako, tutatafuta muda sisi kama wizara tutakutana na kila sekta ili tuweze kuwasikiliza. Mwaka huu tumepata machache yale ambao waliweza kutupatia na tukaweza kuyarekebisha, lakini tutaanza kujiandaa tena kule tunakokwenda ili tuweze kutengeneza sera ambazo ni inclusive, tuweze kutengeneza mazingira bora ya kiuchumi kutokana na sera zetu tunazotengeneza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa fursa hii.
Huyo ni Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba akiongea na amezungumza mengi sana, lakini kubwa zaidi ongezeko la trilioni 3 katika miradi ya maendeleo vijijini, na hilo ndio swala ambalo serikali ya awamu ya sita inaendelea ama imewekeza zaidi kuhakikisha maendeleo yanakwenda vijijini. Hivi sasa basi waziri tunaendelea na tunawasikiliza mawaziri mbalimbali.